Ukoo wa nne kuwasili Mbinga ulikuwa wa kina Ndunguru. Hao walihamia Umatengo yapata karne 5 zilizopita. Simulizi moja linasema walitokea milima ya Mangulu huko Msumbiji na kuweka maskani yao eneo la Mhutu karibu na Myangayanga. Simulizi nyingine inasema akina Ndunguru walitokea Nindi, kusini mashariki ya wilaya ya Mbinga, na kutokana na ugomvi baina yao waligawanyika katika makundi mawili. Kundi moja lilienda mashariki na kuweka maskani yao katika milima ya Matogoro, wilaya ya Songea. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya Wangoni walihama Matogoro na kuingia Umatengo eneo la Kigangi karibu sana na Litembo. Kundi la pili lilielekea magharibi na kuja kuweka maskani Mhutu eneo la Utonga karibu sana na Muyangayanga ya leo. Ukoo wa kina Komba ndio ukoo wenye watu wengi hapa wilayani Mbinga. Ukoo huu uliingia katika wilaya ya Mbinga kutoka au kupitia Upangwa. Huko Upangwa akina Komba walikuwa wakiishi katika bonde la Mlangali kuelekea Lugarawa, na jina hilo walipewa na majirani zao kutokana na kuishi miongoni mwa wanyama wajulikanao kwa jina la komba, lakini pia kutokana na kuwala wanyama hao, ingawa baadhi ya Wangoni wanakataa hili la kula Wangoni, maana wengine walipozaliwa waliambiwa wewe komba ni mwiko kula komba. Walihama huko Upangwa na kuelekea kusini wakifuata bonde la mto Ngaka kupitia Rwanda hadi milima ya Ihanje. Hapo kundi lao liligawanyika katika makundi mawili. Kundi moja liliweka maskani Kindimba na kundi la pili liliweka maskani Kitunda. Baadhi yao tena walirudi kuweka maskani Longa na hatimaye kuondoka kwenda Langiro. Koo zingine kama akina Matembo, akina Kumburu zilitoka Nindi. Koo za akina Mapunda zilitoka Upangwa. Koo za akina Ndimbo zilitoka Malawi na nyingine nyingi ambazo sijazitaja hapa zilitokana na kugawanyika kwa koo kubwa hizi nilizozisema. Koo hizo zilifika mahali katika magomvi, basi alikuwa anatokea kiongozi mmoja pale asema, "Ah bana, mimi hapa naona hapatufai, basi mimi na nyinyi ndugu zangu tuhame hapa." Basi wakawa wanahama, na huku walikohamia wakaja kujiita majina mengine, ndio kuzaliwa kwa koo hizo. Kuhusu makazi yao, Wamatengo walikuwa wakiishi katika mapango na baadhi walijenga vijumba vya miti na kufunika nyasi na baadaye nyumba za udongo. Mfano wake ni kama vibanda tulivyovikagua hapo juu. Kuhusu vyakula vyao, kiasili vilikuwa majani, mizizi, wanyama wa porini na matunda ya porini. Hatimaye ugali wa ulezi na mtama ulipatikana, na kuanzia karne ya 19 ulianza kupatikana ugali wa mahindi na muhogo na maharage. Kuhusu kilimo, itoshe kusema kwamba kabila la Wamatengo ndilo pekee duniani lenye kilimo cha ngoro. Kilimo hicho kinawawezesha Wamatengo kulima kwenye miteremko yote ya milima, lakini bila kuleta momonyoko. Lakini mgeni rasmi, niseme kwamba kilimo hiki toka jadi kimeendelea kutumia zana zile zile za jadi mpaka leo, na kwa hiyo kubadilika kwa wingi wa mazao kutokana na kilimo hicho bado.